Peter Ouma ameishi na virusi vya ukimwi kwa muda wa miaka 24. Ni miongoni mwa Wakenya takriban milioni 1.4 wanaotumia tembe za kudhibiti virusi vya ukimwi katika kipindi hiki. Ananieleza tembe hizi zimemsaidia kupunguza wingi wa virusi kutambulika. Lakini taarifa ya kutambulika kuwa na maradhi ya kisukari kutoka kwa daktari wake miaka 4 iliyopita zimekuwa mzigo mpya. Peter anahusisha ugonjwa wa kisukari aliogunduliwa kuwa nao na tembe hizi anazozimeza.
Changamoto zipo, hasa kwa wale ambao wako na advanced HIV. Kama mi sasa deal na sukari, na yangu si ya hereditary, kwa Kiswahili nasemaje, ya kutoka kwa kizazi. Yangu tu ni side effect ya dawa ambayo natumia. Kwa hiyo mwisho, vijana msikuwe na ngono kiholela. Kuishi na virusi si rahisi.
Kenya iko mbioni kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi na vifo vinavyotokana na virusi vya ukimwi kufikia mwaka 2030, huku hata idadi ya vifo vikiongezeka kutoka 18,473 mwaka 2022 hadi 20,480 mwaka 2023. Sasa Peter anahofia yeye na wenzake huenda afya yao ikawa hatarini iwapo serikali haitojumulisha matibabu ya watu wanaoishi na maradhi yasiyo ya kuambukiza na ambao pia ni waathiriwa wa virusi vya ukimwi kwenye bima ya afya ya umma.
Ni muhimu serikali itafute mbinu za kuziba huo ufa ambao tayari upo. Ukizidi kupanuka tu, maafa ambayo tayari jana tuliona especially kati ya wanaume kuzidi 20,000 mwaka jana peke yake, naona maafa yatazidi. Na wajua mtu akifa kama mwanamume na ni breadwinner, you can imagine ile gap ambayo itakuwa imepatikana katika ile nyumba.
Daktari Yubrin Mora, daktari wa maradhi sugu, anasema matumizi ya muda mrefu ya ARVs yanaweza kusababisha madhara, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa hatari ya ugonjwa wa moyo na mishipa, kisukari na magonjwa mengine sugu.
Kujikumbusha kwamba huu ugonjwa sawa tumeutibithi, lakini kuna janga lingine la magonjwa ambayo si ya kuambukiza, cardiovascular disease na magonjwa ya mishipa na moyo na magonjwa ya kisukari, kiharusi ambayo sasa yameongezeka kwa hawa wagonjwa. Kwa hivyo nafikiria lazima tuweke mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapunguza ugonjwa sawa, lakini pia tunapunguza yale maono ambayo tunaona mbeleni yametokea na yamekuwa mengi sana.
Japo anakiri hatua hii inaweza kuwa mzigo kwa mgonjwa, Daktari Mora anawahimiza wagonjwa hawa kuzingatia matibabu yao.
Kila mgonjwa ana dawa zinafanya kwake tofauti na mwingine, na haiwezi kuwa ati ni mwavuli mmoja wote wanaweza wekwa. Kwa hivyo nafikiria kuwa na hiyo habari na kusema kwamba ukifuatilia, ukienda kwa clinic, unamuuliza daktari wako ama mhudumu wako wa afya, hatujaangalia cholesterol, hatujaangalia kiharusi, hatujaangalia kisukari, hatujaangalia figo, na zikiangaliwa alafu zile dawa ambazo wewe unaelewana nazo ndio wewe utatumia.
Katika maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya ukimwi duniani, serikali ambayo kwa sasa inakabiliwa na changamoto za ufadhili ambao umepungua kwa hadi asilimia 66 inaazimia kupitia mkakati wa Kenya kuafikia mwitikio wa kujitegemea wa virusi vya ukimwi ifikiapo mwaka 2030.
We have people living with HIV having long
Tuna watu wanaoishi na HIV ambao wana magonjwa ya muda mrefu au sugu, magonjwa yasiyoambukiza, masuala ya afya ya uzazi na afya ya akili. Tunahitaji kujumuisha haya katika utunzaji pamoja na matibabu yetu.
Kando na unyanyapaa, Kenya sasa inakabiliwa na changamoto mpya, maambukizi miongoni mwa vijana hasa walio kati ya umri wa miaka 15 na 34. Takwimu za baraza la ugonjwa huo zikiashiria kwamba maambukizi haya yamefikia asilimia 73 kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2023. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab Said.